Ardhi, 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 ardhi. Mimi naitwa Salim Mdoe. Nilizaliwa mahali hapa 1967 nikiwa bado niko hapa. Msikiti huu mnaouona, huu msikiti nilifanya kuurithi kutoka kwa babu zangu mpaka ikaja marehemu baba Mohamed Mdoe, ikawa msikiti ndio huu unafanya tu kufanywa repair, lakini msikiti ni wa kitambo. Msikiti huu tunashangaa tu, ni majuzi tu hivi tunakuta bwenyenye fulani ambaye majina yake aitwa Rama. Tukaona tu sisi wenyewe sasa hatuna mahali ambapo tuweza tukakimbia, kwa sababu kila mara hivi askari wamekuja, na wanapokuja askari wamebeba mabunduki, wamebeba yani ni kama ambaye wanaenda vitani. Na wakati huo sisi tukiwaona tukawa basi yani hatuwafanyi lolote, na tumeendelea hali namna hiyo tukiwa tuko na hofu ya kuwa yani ikifika jioni mtu unasema utakwenda kulala wapi? Ikifika jioni ni wasiwasi mtupu, kama ambaye wewe si mwana Kenya, kama ambaye wewe si mwana Kilifi South. Hili jambo hili limenitatiza sana, limetutatiza kama watu wa Bodoi. Alafu tumekitiwasi hii hapa sisi baada hiyo 78 alipokuwa mzee wangu, ndio mzee wangu alikuwa sasa hapo yuko karibu na miaka karibu 80 hapo, mimi nikiwa hata sijitambui, lakini tunashangaa uonelevu huu uliokuja mpaka sisi tunakuwa ni kama ambaye hatuko Kenya, tunakuwa ni kama ambaye tulikuja kutoka nchi nyingine. Hili jambo linatuhuzunisha sana, mpaka tunaweza tukakaa tukafikiria eneo hili kwani halina viongozi, na sisi ni wenyewe ambao tulizaliwa mahali hapa tukiwa tunaendelea. Na wakati huo sisi nyakati hizo zote ambazo tumekaa na mababu zetu, mababa tulipoamuka hatukuona kusumbuliwa mpaka juzi tu hivi kama miaka miwili mitatu ilipo ambayo imepita, basi ndio tunaona usumbufu huu. Lakini kutoka hapo sisi ilikuwa usumbufu kama huu tulikuwa hatukuona, ni mpaka sasa hivi hii shida hii tunasema shida hii itaisha lini? Mashule tuko nayo sasa, hata tunapotoka mahali hapa hatujui mwanzo ni tutaenda wapi, na hata ukitupeleka kule mahali ambapo utatupeleka utakwenda ukatupatie, yani utatupatia kitu rasilimali gani ambayo utatupatia ili tuweze kukaa mahali kule. Hili jambo hili sisi tumelilani sana, tukitaka serikali ichukue jukumu hili la kuwa ajue sisi ni wananchi, ni wazaliwa wa hapa na hatuna mahali kwa kwenda, na hata hivyo tutatoka tuende wapi? Sisi bado tuko hapa. Kiujafika kiongozi, mimi sijaona kiongozi ambaye amefika hapa, hatujaona hapa, hatujaona governor, hatujaona mbunge, hatujaona MCA, hatujaona kiongozi yoyote yule wa serikali. Ndio maana tukawa hata tunaona ni kama ambaye tumewachwa nayo serikali. Kwa hivyo hiyo bado nasikia.
Naitwa Zero Tsuma Hamisi, ni mzaliwa wa eneo la Bodoi na mimi ndiye mchungaji wa kanisa hili ambalo linaitwa Sauti ya Nyikani Pisma Church Bodoi. Kanisa hili lilibunishwa na wazazi wetu na mababu waliokuwako kutoka mwanzo, kutoka miaka ya 1920. Basi hawa wameliendeleza hili kanisa muda huo wote, na ilikuwa ni udongo tu ulivyokuwa. Nasi tumeona hiyo kanisa ikiendelea hata tulipozaliwa miaka ya 1963 tukawa na Sunday pale, na tumekulishwa na hao wazazi, tumeelimishwa neno la Mungu na tumeendelea kuomba hapa muda wote, hatukupata matatizo yote, na tumekuwa na ushirika mzuri tukiombea eneo la Bodoi na hata na serikali yetu ya Kenya. So tumekuwa na muungano mmoja na ushirikiano mmoja pamoja na majirani zetu mahali hapa. Bodoi hii tumeona very peace na very social, Lakini sasa kufikia sasa mahali tumefikia mpaka na sisi nasi tunaitwa mababu. Hili jambo hili ambalo limetokea hivi majuzi linatushangaza sana, tena linatuhuzunisha sana, tena tunasikitika. Na hata hivyo ijapo tunazidi kuomba, lakini inaonekana hili jambo linazidi kukaza moto. Kwa hivyo tunahuzunika kama wakaji wa Bodoi, kama pasta wa hapa kanisa na eneo lolote la Bodoi. So jambo hili mimi nalikashifu la kwamba sio la haki, kwa sababu muda huo wote, miaka yote kuanzia mababu na mababa walipoanzisha hili kanisa mpaka saa hii ndio kunatukia ghadhabu kama hii. Hii ni kusema ni udhulumiaji usiokuwa wa haki, na hii kitendo mimi nakilani vibaya sana, kwa sababu tumekuzwa na tumelelewa, na si mimi tu, kuna wakubwa zetu ambao walitutangulia. Mimi ni kizazi cha 1963, na je, kuna wakubwa wangu ambao walitutangulia na wamelelewa hapa mpaka age hii ambayo nimefika mimi, na pia naitwa babu. Sasa huu kashifu huu ambao unaenea sasa tena katika eneo hili la Bodoi, tunaulani sana. Tunaona kwamba si wa haki, tunaona kwamba ni udhulumiaji. Wenyewe tunakaa kwa amani, social peace, tukiombea serikali yetu na kueneza watu wanadamu neno la Mungu ili tuishi kwa amani na upendo na ushirikiano mwema. Lakini hii ni kwamba sasa imetugafilisha maisha mpaka tumekuwa na wasiwasi, hatujui kesho itatukiaje. Mpaka sasa hasa imebidi sasa tukeshe tukiomba, maana hatujui kesho. Maana sasa tunahuzunika tukisikia kwamba wenyeji wa huku wanabebwa kubebwa na kuenda kufungwa ndani. Hii inakujaje hili tatizo hili? Wenyeji wamama waliotuzaa wanabebwa wanaenda kuwekwa ndani huko. Wanawekwa ndani kivipi? Wanawekwa ndani kivipi?
Mimi kwa jina naitwa Margaret Muye na hapa ndo kwa kuzaliwa, na katika miaka yangu nina miaka 69. Kutoka hapo tuko hapa, lakini leo hii tuambiwa tuondoke, twende wapi? Siku ya hiyo watu wanaondoka, na mimi nilikuwa niko pale kwa mama. Niliposikia dadangu na mama ameshikwa, ni harakati za kukimbia kule Madeteni kule kuna mlima, nikaenda nikaanguka miguu mpaka leo haiwezi kusimama, kutembea kwake ni kwa shida. Na tunatetea haki zetu, maana si haki ya kushikwa mama. Yu wapi? Huyu mamangu mzazi ameshikwa anaenda jela, na huyu dadangu naye pia anaenda. Sasa mimi nitakuwa wapi? Nikabidi nakimbia sije tukaenda mji ukabakia peke yake, ndio nikaenda pata hizi majangwa. Kwa hivyo hapa ni kwetu, na miaka yote tunatetea haki zetu, na kutoka ianze hii gurubu mwaka huu ni watatu. Hatulali majumbani. Tukisikia gari zinakuja basi ni kukimbia, na huko kuna mlima na kuna mto. Huko kukimbia huko ni hatari. Lakini sasa kwa harakati hujui unakoenda, ndipo unaenda unaanguka. Kuna mama mwingine naye pia akashutuka, akaenda akaanguka, hata hivi ni mgonjwa, hayuko kwake nyumbani, yuko kwa mjukuu wake analelewa huko kwa kuhudumiwa. Je, ni haki hiyo? Tunatetea haki zetu. Kwa hivyo naona hapa nyumbani hapaingiliki, hili boma limekuwa hovyo sasa. Ikifika jioni tuko hivi, hatujui tutafanya nini. Na wakati wote nilikuwa nikitafuta chakula na hii miguu hivi haitafuti kutoka majuzi, ni kulala na njaa. Je, ni haki hiyo? Tunatetea haki zetu ama hatutetei haki zetu?
Mimi ne hwakanze na hando hangu nyumbani. Mimi kuzombozwa mumo wangu nyumba yangu ni kuzombozwa mumo. Mweni segere ndizombozwa mumo. Simane ndahi. Here nyoe. Ninahenda zangwa twende twende nendehi. Chendezwa ndani ya gari. Simi chenenda na twangu abo sinia. Chenenda. Hando bomani yengaini bwenyenya wari kwanguo. Mino hata fika chimozo chofika. Beni mala haki yangu. Haki ya ndo henzayo niishi haha za vyoro vyosho atumia. Hata uzofika. Mimi mnazafika haha zivyalwa haha zinahalwa haha. Minazichi la chitu atumia ziwamala kwazika haha. Vinozombola nge kuna rama nge nani? Simumanya rama. Rama wewe ya Adamu wazikwa hiho. Kaza mfera kwa rama. Nyumba ye hiho. Ya bwenyanyeye. Beme mala haki yangu. Sagale hana damu wangu. Horohi kwa viazi yangu watumia usini nikwe hao. Sina kuzungumza kuna kuno. Mimi haha niriho. Nyumba yangu sino, damu yangu sini wa haha. Nendehi hayo la nikakwenda mukahwike. Ala mina kahuka mala haki yehu. Yerame yebe kukoroko kwenda kale kuko chama mudigo ya muhiko kuko. Kwao. Nasigira. Waben muzigo na wende kuko. Mala haki yehwe.
Mimi bala haki yehu. Sagali na damu yangu sina manya ngangu chache. Mulungu agahasa ushaga tawaji.
Jina rangu nehewa Rehema Ndoro kaiza umudzi, mimi ni muhalwa na nehalwa kula hankapindi. Nidzisagala miaka hiyo yosi nidzosagala haha kahonere shida yoyosi, lakini hunashangaa dzuzi tu kwa kudza polisi na madzachagenye hunyumbani hunajita chakurya ahoho akale wandani wandafungula nashangaa ninabishirwa ninombozwa nyumbani ni polisi nambwa ni tsini ya ulinzi, nashindwa hudzihendadze hunamrwa mdenda mkamanye kuko mberembere. Yani luma sana mpaka sainte moyo wangu kaudzauya hatu hasawa. Ahoho wachimbira madeteni kuko anjine wachigwa tasai akili zao bado kazidzauya tototo. Kauhenzere hiyo chitu kauhenzere kabisa. Hunavoya serikali yenjirekahi hupate usaidizi ni gago machache.
Kwa majina tena naitwa John Chimbi Mwandani na mimi ni mzaliwa wa Bodoi 1984 tarehe 12 mwezi wa 6. Tunaeka wazi, tunaeka paruanja. Kwanza tataka kuuliza huyu Rama, kuna mahali penye labda kuna kibao chochote wakati akija kuarrest hawa mama, labda kuna signpost ya imeandikwa trespass, labda pengine kama kuna mahali hawa wamama waliruka wakaingia, labda basi ndo tungesema wame trespass. Lakini anakuja anakamata, anatoa mtu kwa nyumba, eh? Anakuja anatoa mtu kwa nyumba. Wengine hata walikuwa wako kwa haja kubwa, walitolewa hivyo hivyo, walienda huko wakiwa wako hali mbaya. Hii kitu ni yani ni kama kudhalilishana. Hii ni kama kudhalilishana. Haya ni mambo gani? Kwani sisi tulikuja? Sisi ni Wakenya kuzaliwa. Sisi ni Wakenya kuzaliwa. Tumezaliwa Bodoi. Hakuna sehemu nyingine tunaita nyumbani. Bodoi ndio nyumbani, kufa kuzikana. Wale ambao wanawatengenezea hawa wanaojiita mabwenyenye, maana sijui ni mabwenyenye, ni mapakashume, ni waizi wa mashamba. Huyu bwana tabia yake ni hiyo ya kunyang'anya nyang'anya mashamba. Akiangalia watu wanaona watu labda wako weak. Sisi hatuko weak, na tuna muadresi huyu Ramadhani Hamisi Bindo. Wewe ni Mdigo kutoka Digo, you have no business with Bodoi. Bodoi hauna hata ncha, huna ukucha, huna mnazi, huna mwembe. Hii miembe na minazi yenye iko hapa, baba za baba zetu walipanda wakatuachia urithi. Wewe umeenda umetengenezewa makaratasi yako Nairobi, tengeneza karatasi lako, baki huko Nairobi. Sisi tunataka kitu kinaitwa haki yetu, ardhi yetu. Kama hiyo karatasi yako ni ardhi, utalalia hiyo ardhi yako huko kwenye ulitengenezewa. Maana tunajua hata wale wenye walikutengenezea hayo makaratasi, una watu wenye walikuwa kwa serikali, watu walikuwa na ushawishi, ukaenda huko kwa njia za chenga chenga, ukaenda ukatengenezewa hayo makaratasi. Sasa hii umegeuka kuwa unatumia maaskari kutudhulumu, na tunawarai maaskari wetu. Kazi zenu ni mbili tu. Kazi zenu ni mbili. To maintain law and order. Bas, sisi hatuna fujo, sisi hatukiuki sheria, hatujatoka hapa hata nchi moja kwenda kubisha kwa mtu. Tumekaa kwetu na uchochole wetu, tumekaa kwetu na kila kitu chetu, hatuombi cha mtu. Wewe Rama una kwenu, wewe Rama una watu wenu, tafadhali hata wewe watu wenu wakifanyiwa chenye unatufanyia, hata watu wenu hawatasikia vizuri. Na unaenda msikitini unajiita Muislamu. Unajiita Muislamu, kila Ijumaa unaenda kuswali. Kila Ijumaa unaenda kuswali, lakini matendo yako ni ya kafiri. Kama unajua haki, kama unajua haki, ziko site nyingi sana za kuuza mashamba. Mashamba legit yako mengi sana Kenya hii. Lakini umeona eti Bodoi ni weak. Sisi si vile venye ulijua. Ulituandikia kesi za uoga na ukaogopa. Kama wewe ni mwanaume tungekutana Shanzu, ukaja ukaeleza facts kama wewe ni mwenye shamba. Lakini unajificha nyuma ya polisi. Wale polisi kufikia sahihi wamejua wewe ni mkora, hawatakusaidia, maana hata wao pia wanajua sheria inafaa kulinda wananchi. Swali ambalo tunauliza, kwani hawa DCI walikuwa kitengo cha kuingilia mambo ya ardhi? Kwani si vitengo vya ardhi viko? Sheria si ziko? Kama wewe umeona tumeingia shamba yako, nenda kotini, nenda kaongee na koti ikutengenezee haki yako kisheria. Lakini wewe kwa sababu ni mjanja sana, unajua sana, unaenda unafanya vituko vyako, unaleta polisi ili kuja kuharass na kuintimidate hawa mama. Hebu angalia mama kama huyu. Huyu si rika la mamako huyu.
Huyu mama anakuzaa wewe Rama Hamisi Bindo, huyu mama anakuzaa, huyu ni mkubwa wako, ndugu yako, eh? Watu wazima walio kuzidi umri unawadhalilisha, unawapeleka police station eti kwa sababu wame trespass. Tunataka uje utuonyeshe ni wapi kuliandikwa kibao cha Ramadhan Hamisi Bindo na tuka trespass. Tuna trespass tukiwa kwa manyumba yetu, tuna trespass tukiwa kwa vyoo vyetu, mabafu yetu. Tunaongea kwenye vilindi vya mioyo yetu tukiwa tumeudhika. Chenye tunakiomba mstahiki gavana, juzi tuliongea na sahihi, tunataka uanzishe ile kamati ambayo itashughulikia mambo ya ardhi, na sisi tuko nyuma yako guu kwa guu, kama vile ulivyowafanya wale mabwenyenye kule Kilifi, kama vile ulivyowafanya wale mabwenyenye wanyanyasaji wa mashamba kule Mtwapa. Huyu Ramadhan Hamisi Bindo tataka hata lepe la usingizi asipate, hata punje ya kupumua akose, ajue kuwa kama yeye ni Muislamu, kama yeye anamuogopa Mungu, ajue haki yetu sote ni moja, ni Wakenya na tuna haki ya kumiliki ardhi kama watu wengine wale. Kutengeneza title hiyo, tunajua hizo ni title zile za chenga chenga, ndio sababu hatumii koti, kwa sababu kama ni haki angetumia koti, lakini kwa sababu yeye ni mkora anatumia polisi. Hawa polisi wanajua kuwa hafanyi haki.